Wow, bana, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Chuma 7. Tutapiga naye story nyingi sana, utapata kumfahamu kiundani harakati zake zimekaaje. Bana, ni aje mzee?
Kama kawa ni aje mzee?
Fresh harakati.
Ah, Mungu ana bless, unajua.
Game vipi mzee wangu?
Game tough lakini tunaenda nalo hivyo. Unajua mdogo, yeah, mdogo mdogo inasonga nini tunakomaa. Unajua, yeah.
Okay, moja kati ya platform ambayo ilikupa maarufu mkubwa sana ni series mbili ambazo zilifanya poa sana kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Anazungumzia Shilingi na Kombolela. Kipindi hicho mlijaribu kuweka mbinu fulani hivi ambazo watu wengi waliamini kwamba kutakuwa na mwendelezo wa filamu zile pale. Ukimya umekuwa mkubwa sana. What's going on mzee wangu?
Ya, cha kwanza unajua ukubwa wa kitu unatokana na maandalizi. Unajua eh? Na ndio maana unaona sasa hivi kuna maseries mengi lakini ule mshindo au mvumo wa shilingi ama mvumo wa Kombolela bado unavuma yani. Unajua eh? Kwa hiyo ni kwamba yani sijui niibe siri lakini acha tu niwaambie kwamba kuna vitu vikubwa vinakuja mbele ambavyo soon watu watajua nini kinachoendelea. Yeah.
Vitu vikubwa vinakuja mbeleni, au sio? Yeah. Kipindi ambacho unacheza hizo series zinatembea kwa kasi sana yani hapa Tanzania, kama ulivyosema kwamba ulikuwa ni mshindo mkubwa sana. Watu wengi walitamani kuwa na wewe, na hisi ni sawa, yani ukaribu wa watu, washikaji, watoto wa kike, wachumba, wauni walitamani kuwa karibu sana na wewe. Kwenye maisha hiyo kitu ipo. Sasa hivi wale watu ambao walikuwa wanakujivuta karibu still bado wapo vile vile.
Na of course unajua kuna maisha ya mtandao ambao wengi wanaishi hivyo na kuna maisha ya uhalisia. Kiuhalisia kwamba mimi maisha yangu ni watu. Yaani unaweza ukanikuta kwamba siwezi kukaa sehemu bila kuwa na watu zaidi ya wawili, watatu, wanne, kutokana na mienendo ambayo mimi ninayo katika maisha yangu. Kwa hiyo watu wapo kila siku na wanatamani yani kuona ni kwamba naendelea kufanya vizuri kila siku na wananiombea dua sana.
Ni issue fulani ambazo zipo. Watu wanatamani kuona katika hizi series ambazo labda zinafanya vizuri for this time Tanzania. Tunaona series kama Uba, tunaona series kama Jua Kali za Land Town. Wanatamani da bana, mtu mzima Chuma angekuwemo ndani. Unahisi ni vitu gani ambavyo vinakukwamisha wewe kutokuonekana mle kwenye hizo series?
Inawezekana bado sijamgusa director wa Huba, inawezekana bado sijamgusa director wa Jua Kali maybe na wengineo labda sijawagusa. Lakini ninachoamini pia ni nyakati ya Mwenyezi Mungu ambayo ameiandaa. Huwezi jua labda Mungu ameandaa kitu kingine ambacho nitawafikia, tunaamini. Ya, kikubwa ni kuomba uhai, uzima, lakini kuendelea kuamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yeah.
Matamanio yapo kwenye maisha ni kitu cha kawaida sana. Ukikaga ukiwa unaangalia zile series ya utamani kwamba huenda wakati hauwezi ukarudi nyuma, lakini ungekuwepo mbele ukawemo kwenye hivyo vitu na uko na Land Town mzee unakimbiza. Ukagi ukawish, viwivu vipo tu da washikaji wanafanya, mimi mbona na talent nimepoa sasa hivi, vitu haviendi, japokuwa nakuwa na viseti huku chini, lakini sio kama zamani yani ilivyokuwa mzee wangu. Matamanio waga yapo.
Ya, matamanio kama mwanadamu lazima yatakuwepo, lakini mimi sitamani maybe Lamata na madirector wengine kwamba yani niwafate. Natamani kwamba kazi ninayoifanya Lamata ajue kuna mtu anaitwa Chuma 7. Umeona bwana, yuko maeneo ya Kinyerezi na anafanya jambo. Ngoja ninyanyue simu yangu nimpigie. Yaani natamani kazi yangu imvutie director yoyote, sio tu Tanzania, yoyote yule ambaye anaweza akatoka hata mipaka nje ya Tanzania. Yes, natamani kazi. Yeah.
Unatamani kazi ionekane.
Ionekane.
Tunabakia kwenye kazi hapo hapo. Tukija kwenye ukurasa wako wa Instagram mzee wangu, tukiscroll tunakutanaga na picha nyingi sana za washikaji wa Azam. Sometimes tunakutana na picha zako mwenyewe ukiwa umevaa uzi wa Azam. Ukaribu wako na Azam ukoje? Kuna mkataba wote ambao umeula pale ndani au issue gani inayoendelea?
Cha kwanza, mbali na kuwa karibu na watu wa Azam, mimi ni shabiki kindakindaki wa Azam FC. Yeah, ni shabiki kindakindaki. Lakini pia huwa muda mwingi najitolea kwa ajili ya kufikiria namna gani ya kuifanya timu yangu ya Azam iweze kufanya ile fan engagement, yani kwamba kuwa na mashabiki zaidi ya sisi. Unajua Azam FC ina mashabiki wengi lakini hawajafikiwa bado.
So huwa najaribu kukaa karibu na labda mwenyekiti wa mashabiki wa Azam, najaribu kukaa na nani, na sometimes napata nafasi hata kuongea na meneja Tunga, namwambia bwana manager kuna hiki na hiki, namshauri tu kwamba japokuwa naona mabadiliko sasa hivi yapo, mashabiki wanaendelea hivi na vile, lakini ni kwamba Azam bwana tupo wengi sana. Mfano kama mimi hapa naweza kusema kwamba katika vijana wenzangu tupo kama 20 hivi ambao yani hao ni Azam kindakindaki. Tukiamua kufanya jambo letu hapa Kinyerezi nzima huwaga inasimama kusema hawa mashabiki wa Azam kweli. Yes.
Unafanya mambo makubwa.
Makubwa mno ya.
Tubakie hapo hapo kwenye mpira mzee wangu, au sio? Azam amefanya usajili mkubwa sana. Wachezaji wamekuja wakina Feitoto, Yeni Kibangala yuko pale ndani, mkata umeme.
Kata umeme.
Ni mchezaji gani unasemaga bana hapa Azam huyu akikosekana tu kwenye mechi fulani, leo jambo letu tunalo, tunaweza tukapigwa hapa. Ni mshikaji gani anakuvutia sana kutokea Azam FC?
Bwana Dube, yani bwana yule mwamba unajua yani yule, yani nafasi moja tu yani akipata waga acheleweshe yule jamaa. Kwa hiyo namkubali sana Prince Dube popote alipo, ajue kwamba kuna shabiki wake kindakindaki anaitwa Chuma 7. Namkubali yani ile siwezi kuelezea vizuri yani. Yeah.
Nakubali sana.
Sana sana mwamba sana yule. Anatisha.
Wapinzani wenu mzee wangu, tupo hapo kwenye mpira kidogo. Wapinzani wenu Simba na Yanga, unaonaje mzee? Sasa hivi tunaona game ina change, watu wanafanya investment kubwa sana kwenye mpira. Unahisi udhaifu wenu uko sehemu gani kutofautisha na hizi timu? Issue gani wale washikaji wanawazidi?
Bwana mimi naona labda wanatuzidi bwana kamati ya ufundi tu. Sometimes unajua unaenda uwanjani pale Azam tunacheza na Yanga, unaona kabisa mbona tumewazidi kila kitu. Hawa kama sio suluhu tunapiga hata 2-3, yani unaona hii game yetu, lakini na kinachokuja kutokea
Kuna watu wengine wako nje huko.
asielewi, unaona mauzauza tu ya hapa na pale. Kwa hiyo unasema hapana hapana bwana. Kwa sababu kama uwekezaji Azam ndio ambao tunaongoza kwanza, tuna kiwanja chetu, unaona bwana wachezaji wanalipwa vizuri, kuna hostel, kuna timu za vijana, unajua yani uwekezaji ule ambao hata nchi za nje unajua unauona katika timu fulani kubwa, unaona bwana. Lakini je, tunafeli wapi? Sio kwamba labda watu hawapambani, wanapambana, ila kuna vitu vinaitwa kamati. Naona kwamba viongozi pia viongozi wangu wa Azam pia waangalie hii swala la kamati, nao pia walipe nafasi hata kidogo tu. Kidogo tu kujaribu kuangalia bwana kuna kamati gani ambayo tunaweza tukaunda.
Mambo kaka sawa.
Yakakaa sawa, kwa sababu haiwezekani bwana. Wewe wachezaji wote wale mahiri unaambiwa wewe Dube, Dube mwanangu na goli hapa na kukosa. Ah wewe mimi bwana mimi naniumaga sana. Mimi nikifungwa yani Azam hapa ikifungwa papa mimi sili.
Ah?
Mimi siwezi kula siku hiyo kwa sababu mimi najua Yanga wote wako nyumbani, Simba wote wako nyumbani, wanaanza kutania, nyewe mnajikuta nini, mnajikuta nini, hamna hela.
Elewi.
Hawaelewi.
Bwana. Sasa turudi kidogo kwenye masuala ya movies. Mzee wangu, siku hizi tukipita TikTok yani huko Instagram, makomedian wanatamba sana mzee. Yaani ukipita tu ukiangalia makomedian wanatamba, videos za wasanii, wasanii wanatafuta macomedians, hawatafuti bongo movie. Shida iko wapi mzee wangu yani ukiangalia yani? Unaona wapi ambapo watu wanafeli?
Sio shida. Sio shida ila ni riski. Unajua Mungu bwana akaweka mafungu mawili tu katika riziki, kupata na kukosa. So Mungu amempa mtu mwingine njia ya kuweza kupata riziki yake, kwa sababu yeye pia ni binadamu ambaye amemuumba yeye. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda una mind kwa sababu labda wakina Akram wao, wakina Tin White, wakina nani wanaitwa katika ma videos manini na nini. No, yani ni kwamba kujaribu kuangalia tena tunakosea wapi na tubuni mbinu mbalimbali ambazo zitaweza kufanya Watanzania walaji wenyewe, umeona bwana, waweze kupenda chakula tunachokiandaa. Issue ni katika ubunifu tu, creativity yani. Yes.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakubali kwamba comedian wame take over, na tunaona hadi wasanii wa muziki wenyewe wanasema yo bana, comedian design kama wanakuja kwa kasi sana.
Yeah, wame take over. Yes.
Lakini pia kuna swala la umoja. Inasadikika nyie kwanza umoja wenu labda ni ule bwana, mimi sinatokea Kinyerezi huku, mimi na washikaji zangu wa huku bwana, kuna mshikaji anatokea Kino huko anakuwa na washikaji zake ambao wana represent.
Yeah.
Hamna ule umoja kama comedian, unakuta kuna mtu anaishi Buza, mtu anaishi wapi, anakutana sehemu moja, wanafanya vitu kwa pamoja. Unahisi hicho kitu ni sawa kwamba umoja umekosekana kwenu?
Amna, yani kwa sababu ukizungumzia umoja kuna vyama vya uigizaji ya wilaya ya Temeke, umeona bwana Ubungo, umeona bwana.
Ilala, na huwa tunakutana, umeona bwana, kwa pamoja kabisa, na tuna vikao vyetu ambao tunakutana katika hiyo vyama vya uigizaji. Lakini tunakuja pale pale ni kwamba wao wameweza kutazama nini wafanye ili waweze kupendwa zaidi. Kwa hiyo na sisi inabidi tukae chini tutazame namna gani ya kuweza kufanya ili watu wazidi kutupenda katika tasnia yetu. Yaani hiko ndio kitu kikubwa sana. Yes.
Watu inabidi wabadilike, wajue ni kitu gani ambacho inabidi wakifanye.
Yes. Yaani walaji wetu wanataka nini? Yes. Yaani tukishajua kwamba mlaji wangu mimi anapenda chumvi kidogo, labda anapenda mboga za majani, basi tumpe mboga za majani na chumvi kidogo.
Nilivyokuwa nakuja huku katika story 1 2 3, tukawa tunapiga story kwa sababu bwana Yesu anaenda kumpigia interview mtu fulani fulani na kuongea na Chuma bwana. Kuna maza akauliza swali akasema, mbona kwanzia Kanumba afariki design kama movie zetu hazina ile interaction, watu wa ndani hawaji, watu wa nje hawaji ndani na watu wa ndani hawaendi nje. Kanumba amefariki miaka mingi sana, tukawa tunaona kina Paul wanakuja huku, wanatokea Nigeria, wanakuja na show love. Movies zinaenda. Sasa hivi ukakasi umekuwa mkubwa. Tunaona tamthilia zinajaribu lakini sio katika yale malengo ambayo yapo. Unahisi wapi watu wanakwama?
Kukwama kwa watu wa wasanii wa labda wa nje kuja huku ni kwamba kuna kitu kinaitwa mvuto. Mvuto, lakini pia ni soko. Unajua wao wanapotoka kule nje wanakuja huku pia wanajitangaza. Unaona bwana. Na sisi pia tunapoenda katika nchi zao tunajitangaza, tunatengeneza mahusiano mazuri na soko letu likue. Sasa ukitazama hapo kwamba issue kwanza ni namna wao kulitazama soko letu. Je, soko letu limepiga hatua gani? Je, soko lipo la kazi zetu? Mimi nikija katika nchi yenu naongeza au napunguza, kwamba nawabeba nyie au nyie pia mnaniongezea kitu katika fani yangu? Wanatazama hivyo. So inawezekana Kanumba alikuwa na ushawishi mkubwa kwa watu. Kwa hiyo ina maana sisi sasa tukae chini tuangalie namna gani ya kuwashawishi wengine waweze kuja. Kukosa tu ushawishi. Sio kwamba labda wapo watu ambao wana ushawishi, ila sasa utakuta wengine hawapewi support ile ambayo inatakiwa.
Kwa sasa
Yes.
niambie washikaji wa tano tu wa kiume ambao unahisi wewe sikuweki, yani wewe ujitoe, kwa sababu mastaa wapya ndo wanakuja, mnaondoka, mnakuja mnatuambia bwana, tusikilizieni, kuna vitu tunaviandaa, mnapotea, mnarudi, mnapotea, wengine wanakuja. Watano tu ambao wanasema washikaji wangezingatiwa, wewe utakuwa wa sita.
Yeah.
Sitaki nikuwe kwa sababu utasema wa kwanza ni mimi.
Sawa. Sawa. Hapana, mimi siwezi kujiweka wa kwanza.
Washikaji
Yaani mimi ni mtu wa watu. Yaani watu ndo wanasemaga kwamba Chuma wewe unajua.
wewe basi nitajia washikaji, okay, washikaji watano ambao unahisi wangesapotiwa.
Yeah, mimi siwezi. Wa kwanza ni Isalito Mwakalindile. Yes. Ni moja kati ya waigizaji wazuri sana. Kwa hiyo ni support ndogo ya kupush kile anachokifanya, kumwelekeza bwana wapi apite na afike kule anapotakiwa kufika. Wa pili Sadam Nawanda. Yes, ni kwangu mimi ni mwigizaji mzuri nakubali. Wa tatu wanamuita Cholo Kobis. Yeah, Cholo Kobis. Wanne wanamuita Mlilo. Mlilo. Watano kuna kijana ambaye niko naye katika darasa letu la Vision and Talent ambao liko Tandika, anaitwa Manyanya. Manyanya, hilo ndo jina lake, anaitwa Manyanya.
Au ni washikaji ambao unasema da wangepewa support
Washikaji yani wakisapotiwa hivi wanafika sehemu.
wanafika sehemu.
Yeah, wanafika sehemu ambayo mimi naamini kabisa ni nchi nyingine ambayo itakuwa inatazamwa sio tu ndani ya nchi hadi nchi za nje.
Kisimani Film ni moja kati nahisi ni kampuni ambayo inahusika na production ya movie. By the way, imekuwa mkipromote sana movie ya Olemba ya mwanadada Irene Uwoya, na umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye aliposti ile movie ambayo tuizungumzie kidogo, ulivyoitazama umeionaje?
Cha kwanza kabla kuzungumzia movie tuangalie nani ameiandaa. Director Majagi, Salum Majagi ni director ambaye kwanza yani ni moja ambao watu pia wanatakiwa wasapotiwe wanachokifanya ili kusudi waweze kuipeleka Tanzania katika ile nchi ambayo nimeweza kuizungumzia pale katika uigizaji, kwamba anajua watazamaji wanataka nini. So ndo maana hata ukiangalia Olema imezungumzia ni jamii fulani ya Kimasai ambayo inaamini vitu fulani hivi ambavyo sio kweli katika dunia ya sasa. Kwa hiyo nikizungumzia swala zima la movie, Kisimani wame take over hapa Tanzania.
Wengine labda wanaweza kufuata nyuma, lakini Kisimani ni moja kati ya productions ambazo ikiongozwa na Director Majagi kwamba wanajua nini Watanzania wanataka. Na ndio maana hata katika hizi movies au series ambazo wameweza kuchukua, yani kufanya kazi na baadhi ya kampuni, wameweza kuchukua nafasi kubwa sana ikiwemo Kombolela, Zahanati ya Kijiji. Umeona bwana, ni series ambazo ukiwekewa hapa amefanya nani? Amefanya Majagi. Hata baadhi ya nyimbo pia nani amefanya? Majagi. It means kwamba ni director ambaye anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo ukija katika performance umeona pale Madam Irene alichokifanya na baadhi ya casting ambao wamechaguliwa na director Majagi. It means kwamba Majagi anaijua industry ya film inataka nini. So watu kama hawa sio wa kuwakandamiza ama wa kupiga blocks. No, ni watu ambao unatakiwa ukae nao chini na mpange mipango ya kuifanya Tanzania iende kule inapotakiwa kwenda katika swala zima la filamu.
Kwa sasa hivi mipango yako ikoje? Yaani mtu angependa kutamani labda kujua da bana Chuma 7 sasa hivi mipango yake ikoje? Una washikaji ambao unawatrain, una harakati gani? Kwa sababu nimesikia una madansa wako, una waigizaji wako. Unafanya issue gani yani nyingine ambazo tofauti watu ambazo hawazijui kwenye industry ya Bongo Movie?
Katika industry ya Bongo Movie mimi bwana, cha kwanza ni mwanafunzi wa sanaa ya maigizo, kwamba najifunza sana. Mimi kila kukicha huwa najifunza. Niko darasani, niko Vision and Talent, iko Tandika nasoma, lakini pia niko Kisimani, ni mwanachama wa Kisimani. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya kazi ambazo zimetoka Kisimani, mimi nipo. Lakini nikija huku pia mimi bana ni mwanasiasa pia.
Mwanasiasa. Bwana.
Ni katibu wa masa na chipukizi katika tawi la Kanga kupitia umoja wa vijana CCM. Yes, kwa hiyo lakini pia ni kwa sababu ni mtu wa watu, ni na support vijana wenye vipaji mbalimbali wakiwemo madancers, watu wa yoga, sarakasi, waimbaji, umeona bwana, na watu hata waigizaji wadogo wadogo pia na support. Kwa mimi Kinyerezi ukija kuulizia Chuma au Wande, yes. Kwa hiyo unanipata kwa vilivyo sana. Kwa hiyo ndo hivyo. Pia katika masuala mengine pia nipo karibu sana na kampuni ya Natken ambayo inajihusisha na swala la utengenezaji wa LED screen zile. Yes, pia niko pale kama ni mtu ambaye natangaza bidhaa zao. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye niko katika vitu vingi, lakini swala zima la vijana, swala zima la kutimiza ndoto za watu, mimi ndo nasimama.
Swala zima la kutimiza ndoto za watu, umejichanganya kwenye vitu vingi, siasa mzee wangu upo huku.
Michezo, burudani, yes, niko katika sekta zote.
Malengo yako, ndoto zako zikoje? Yaani malengo yako, malengo huambatana na ndoto, na malengo ya kufanya kitu fulani, it means ushakiota kipindi fulani.
Malengo yangu mimi ni kuwa msanii au mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa vijana katika swala zima la kutimiza ndoto zao. Hilo ndo yani hayo ndo malengo yangu makubwa sana katika maisha yangu. Kuwa mtu ambaye ana ushawishi wa kuwashawishi vijana wengine waachane na yale ambayo yasiyofaa, watimize ndoto zao, wazitazame ndoto zao. Kama anasoma basi asome, aamini kabisa kwamba akisoma atafika pale. Kama ana kipaji basi akazanie kwenye kipaji chake, aamini kabisa atafika pale. Yani hilo ndo lengo langu kubwa sana. Yeah, kuwa kijana mwenye ushawishi hapa Tanzania na hata nchi za nje.
Hata nchi za nje. Kuna mshikaji anakuangalia sasa hivi Chuma anasema da, huyu Chuma atakuwa na mke huyu au atakuwa na mpenzi wake. Ni kweli una mke au una mpenzi wako? Sababu nataka kuna ushauri wape vijana.
Bwana mimi nina mke.
Wewe una mke na una mtoto au?
Yeah, nina mke. Yeah, nina mtoto pia.
Kwa mshikaji ambaye anataka kuoa labda anashindwa, ni anawaza da, nitaoaje, nitafanyaje, lakini wewe ndo role model wake. Na kipi cha kumshauri? Kashafikisha age fulani ya miaka 25, kamaliza chuo, yuko mtaani, 26 hii hapa inakuja.
Swala sio kumaliza chuo wala kuwa na umri fulani. Swala ni kwamba ndoa ni maisha ambayo sio ya leo tu ya kuingia na kutoka, ni maisha ambayo ya muda mrefu sana. Kwa hiyo anatakiwa atazame mwenyewe kama ana uwezo wa kuifanya ile ndoa ilete matunda mazuri, ndoa yake iwe mfano kwa watu wengine. Umeona bwana, yani sio tu ndoa yake, yani ndoa kwamba wanaoana leo kesho wanaachana. No. Lazima katika ndoa izae matunda kwamba watu wengine wanapenda kupitia sisi labda tunavyoishi hivyo, isiwe ndoa ambayo Hata Mwenyezi Mungu pia anasema da, yani hawa nimekubali tu waoane kwa sababu ndio kipengele ambacho amekiweka ni cha haraka sana kufanyika. Mtu anapotaka kuoa inatakiwa ifanyike kwa haraka sana. Umeona bwana, lakini pia ana uwezo wa kumfanya yule mwanamke akajihisi kwamba yes, niko katika ndoa ambayo nina amani tu. Mimi huaga sikipendi ikiweze kutokea kwa kijana yoyote yule. Kwa hiyo ajitazame, ajitathmini, kama anatosha, anaona kabisa bwana, mimi natosha. Kama unavyoenda kugombea tu, huwezi kwenda kugombea kama unajiona wewe hautoshi. Kama unajiona kabisa una sifa na una uwezo wa kuoa, basi oa. Unaona kabisa unatosha, chukua jimbo.
Baada ya ushauri mzuri sana mzee wangu. Kwenye mpira kuna umri. Kuna umri unafikia, mwili unachoka, watu wanaacha. Kwenye movie waga kunaga umri. Kwenye movie, kwenye mziki tunaona kuna watu wanaimba kibongo bongo na kule mbele waga wanapeanaga magepu. Yaani jamaa isha anaona age imefika, anaandaa zake labda production yake kali, anatafuta vijana kama nyinyi ambao mnachipukia, wanawaweka. Tunaona watu wanakuja sasa hivi waigizaji wachanga tu wanafanya vizuri huko mbele Hollywood. Nyie hapa bongo bongo waga kuna wale ambao ma legend wamewatanguliaga mbele, wanawatafutaga naambia, mdogo wangu wewe ukisogea karibu naweza nikakupa connection. Yaani uhusiano wenu na ma legend ambao wametangulia ukoje? Mnapata support kubwa?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu malijendi wenyewe unaoita malijendi walikuwa pia nao wanajitafuta. Unajua kuna kipindi hapa soko lilikuwa la mtu mmoja tu, wala Kanumba Kanumba Kanumba. Kwa hiyo ikafika hatua sasa nao wenyewe wakawa wanajitafuta. Umeona bwana? Sasa wewe mtu anajitafuta afu tena akutafutie na wewe inakopa ukamu sana. Inakopa sio kweli. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wanajitafuta, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kutupa nafasi sisi. Kuna baadhi ya watu mimi nilishawahi kuwafuata kipindi hiko, ndo nataka naona kabisa bwana nina hamu ya kutimiza ndoto zangu za sanaa. Nafuata watu, sawa dogo hivi wanaletikia mwisho siku hivi. Lakini leo hii tunaweza tukakutana sehemu tukaitwa wote wasanii, tukaitwa sehemu moja. Inawezekana kwamba ile posho ambayo anapata yeye na mimi tukapata posho ile ile sawa, au inawezekana yakazidi kidogo, lakini sio tofauti kubwa kivile. Kwa hiyo kwa mwanzo ilikuwa ngumu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu washatambua kwamba ili Tanzania iweze kufanya mabadiliko katika mazuri kati ya waliopita na waliokuwepo na wanaokuja. Maana kuna waliopita, waliokuwepo na wanaokuja. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kuwepo na mahusiano mazuri. So wanatoa sasa hivi support. Kienda hapa kuna Blaza Gabo, nini blaza zetu. Kwa JB hivi anakupa support. Yeah, bwana mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Yes. Tunapokea support zao.
Support zinakuwa kubwa.
Zipo kubwa sasa hivi.
Waigizaji wa kike, kuna kipindi fulani hivi upya ulikuwa mdogo sana. Tumeona kwenye hizi series ndio ameanza kurudi. Mtu ukimzungumzia kama Mimi Mars unamuona sasa hivi, unaona waigizaji wa kike wanakuja, lakini kuna watu wanapiga hesabu wanasema kwa nini waigizaji wa kike wale kutokea zile movie, yani zile za zamani part 1 part 2, mbona hawapo ambao wanachipukia? Yani wanasema da, huyu mbona uzalishaji umekuwa mdogo sana kwenye hiyo sekta. Unahisi shida iko wapi?
Cha kwanza unajua sasa hivi industry pia imekuwa. Yeah, yani sasa hivi jicho letu sio tu kwa filamu tu za ndani. Yani watu wanatamani sasa hivi wafanye vitu vikubwa ambavyo hata ukija kuweka huko YouTube au ukionesha katika channel kwamba iwaingizie hela, lakini pia kazi iende mbali zaidi. Unaona? Kwa hiyo lazima sasa hivi kuna machaguo mengi. Sasa hivi haiwezi kuchukuliwa tu mtu yani ili mradi. Sasa hivi kama hauna watu nyuma yako ambao wanakusupport, yani mashabiki, kabla ya kuingia katika filamu ni ngumu sana kufika sehemu. Kwa mfano kama Mimi Mars, yeye ni mwimbaji, lakini kwa sababu ana watu nyuma ambao wanamsupport, wakaona kwamba akiingizwa hapa kupitia watu waliokuwa nao ataenda kupush kazi yetu ifike sehemu fulani. Yes, kwa hiyo watu wanatazama kwa jicho macho matatu ya kwamba kuna hiki na hiki, sio tu kwamba kwa sababu nakujua wewe Mwajuma, nakujua wewe sijui bwana Huseni, eti nikuchukue nikuweke tu katika movie. No, wanaangalia je, nikikuweka pale umeadd value gani? Umeadd value au kwamba umepunguza au umeifanya tu iwe ya kawaida. Yes, kwa hiyo watu wanatazama hivyo pia.
Watu wanatazama vitu kama hivyo hapo. Kuna kitu kimoja nimejifunza kwako hapo katika kuongea kwamba mnamchukua mtu kama Mimi Mars unamuweka hapo, unakuta muigizaji ana uwezo wa kuimba, mwimbaji ana uwezo wa kuigiza.
Kibongobongo mtu anaweza kuwa anajua kuimba, hajui kuigiza, akapewa platform. Mshikaji hajui kuimba, anajua kuimba by the way, kuigiza hajui, lakini wanamleta kutokana na influence tu, na watu fulani bwana, ngoja tumchukue mtu fulani tumweke. Nyie waga iwaumagi kwamba nyie mnakuwa mna uwezo kabisa ile natural bwana, mimi ni mwigizaji kabisa, ni sehemu hii ningekaa mimi ningetisha sana, lakini wanakuja kumweka mtu ambaye anaimba kwa sababu ya watu. Hiyo vitu waga viwaumizi, kwa sababu kuna viwivu lazima viwepo, unajua by the way.
Binadamu kama binadamu, yani binadamu ambaye hatuna roho ya mtume, kwamba hivyo vitu vinatokea, mtu lazima unakuwa hapa bwana, hapa hapa. Yeah, sometimes so wewe unaweza kupiga simu, da, nimeangalia sijui kwenye Lolita, sijui nimeangalia sijui kwenye nini. Yani hapa nakuona kabisa hapa kwenye jua kali, yani hapa una perform hivi hivi, yani nakuona kabisa. Nakuona kwenye moyo mwanangu, mshikaji alikuwa hapa si. Yani watu hivyo, lakini inabaki tu kwa nafasi ambayo ya mtu amepewa, ni kwa sababu Mungu amepanga huyo mtu apate riziki kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo unakubali tu riziki ambayo Mwenyezi Mungu ametoa kwa mtu mwingine. Wewe unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu azidi kufungua milango yako uweze kupata riziki yako kwa namna yake.
Da, kweli. Kwa kumalizia tu, ni kitu gani ambacho kinakufurahisha na kitu gani ambacho kinakuhuzunisha sana kutokana na industry yenu unavyoiona? Tunaanza ambacho kinakufurahisha sasa hivi.
Kwa hiyo nifurahi kwanza afu tena baadaye nije kulia. Sio kwamba nilie afu tena baadaye nijifute machozi.
Ukilia hauwezi ukaja kufurahi. Hebu furahi afu ulie. Kitu ambacho kinakufurahisha sana sasa hivi kwenye industry.
Okay. Kitu ambacho kinachonifurahisha sana kwenye industry ni kwamba watu wanafanya kazi lakini bado mtu unaona nafasi yako ipo. Kwa hiyo mimi kinanifurahisha sana.
Unafurahi.
Nafurahi sana naona ya. Yaani mimi hapa hata nipige simu usiku najua kabisa mimi nafasi yangu ipo. Ya, kwa namna ambavyo Mungu ameweza kutengeneza kitu ndani yangu, lakini pia kwa walimu ambao wananifundisha mimi sanaa. Yes, kitu ambacho kinachonihuzunisha ni watu kutothamini kitu alichokuwa nacho mtu. Yaani kwamba bwana wewe Chuma unajua kuigiza. Anajua kuigiza, basi athamini vile ambavyo unavyojua kuigiza, aheshimu. Utakuta mtu anakuja anachukulia kwa sababu labda anakujua tu, yani hivyo amekuona kwenye TV, bwana sikia na sini zangu mbili hapa. Si, yani mimi kikweli kitu kinanihuzunisha sana. Yaani wewe unanijua mimi, nipe thamani ili kusudi asenijua ajue kupitia thamani ambayo wewe unanipa. Lakini ukinishusha thamani, it means kwamba hata yule asenijua atanichukulia thamani ile ambayo umenishusha. Kwa hiyo wewe unanijua, usinichukulie poa. Thamini nilichokuwa nacho. Wengi sana wako hivyo, yani kwamba akishakujua tu bwana, yule nimesoma naye Kinyerezi sekondari yule basi, yani yule rais, ngoja ngoja namba yake ninayo hapa. Bwana Chuma, vipi? Vipi brother? Fresh, uko wapi? Na niko hapa. Njoo mara moja hapa. Kwa sababu unamheshimu mtu, unaenda kuitikia simu yake nini, unaenda kuitikia sehemu ambapo amekuita, unaenda pale, kumbe ndo umeweza kujipotezea thamani yako. Kwa sababu yeye umeenda pale kwa kumheshimu, lakini kumbe umeenda pale kujishusha kutokana na yeye mwenyewe alivyokuandaa kwa huyo mtu mwingine. So tusichukuliane poa. Kuna ile kuchukulia poa. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya kazi mtu unaona, mimi bora nisishiriki tu, nikae nifanye vitu vingine, kwa sababu kwanza haithamini ile kazi. Bro, mimi nimekaa miaka mingi sijakuwa tu kwamba labda Chuma from nowhere. Nimeanza kujifunza from scratch. Nimejifunza mimi kwenye madarasa haya ya shule, watu wanatoka hapo naaga mimi naenda shule siendi, naenda kujifunza sanaa miaka mingi iliyopita mpaka kufika hivi leo. So wewe ukinichukulia tu poa, unijui mimi nilipotoka, it means kwamba mimi lazima pia nikumind. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinanihuzunisha ni kuchukulia na poa katika game. Ndio kitu kikubwa sana na kinanihuzunisha na pia kinanikasirisha sana.
Chochote cha kuambia washabiki zako, project ambazo zipo, kuna vitu gani ambavyo vinaendelea?
Ya project zipo ambazo tumezifanya katika ukimya huu ambao nilikuwa nao. Project zipo, kuna baadhi ya movies ambazo nimeshiriki kwa darasani huko Vision Talent. Kuna movies nyingi sana, kuna Faith na nini na nini na nini zipo, lakini pia kuna series za YouTube ambao kuna series moja inaitwa Battle. Nafikiri katika mwezi unaofuata inshallah itaanza kuruka YouTube ya Five Pictures. Kwa hiyo kuanzia leo waanze kwenda kusubscribe kwamba Five Pictures kwa ajili ya kupata uhondo mwingi sana kutoka kwa Chuma. Yaani wale wote ambao wamenimiss basi tutakutana Five Pictures. Lakini pia kuna mipango ambayo inaendelea ya kufanya wale ambao wamenimiss Waweze kuniona mara kwa mara katika kazi. Kwa hiyo tumuombe Mungu, Mungu ndo kila kitu bro. Yaani unaweza sio kwa nguvu zangu mimi leo kuwa Chuma, bali kwa matakwa yake na upendo wake juu yangu. Yes.
Bana, blessing sana.
Amen, amen bro.
Nimefurahi sana kufanya interview na wewe, madini umeyamwaga mzee wangu.
Siwaze bwana, karibu sana bwana. Wakati wowote bwana. Yaani hata usiku wa manane bwana Chuma, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe njoo. Njoo hapa bwana. Mimi napatikana hapa Lamila Restaurant ambayo ipo Kinyerezi mwisho hapa. Muda wote yani wasanii wangu wa yoga nini wa dancers wanapatikana hapa pia, wale ambao wanahitaji ma maids tunapatikana Kinyerezi. Ukumbi pia wa Lamila Restaurant pia unapatikana hapa. Kwa hiyo waje yani kwa pamoja tusongeshe gurudumu.
Bana, shukrani.
Yeah, shukrani sana brother.
Poa poa. Bana, mshikaji Chuma, kuna kitu kimoja ambacho amekiongea, kuchukuliana poa sio mchongo wala nini eh. Mimi nimemaliza naye, cha msingi ni kudondoka hapo chini kuandika komenti yako ambayo unayo. Madini amemwagwa, vitu vingi umeweza kujifunza. Mimi naitwa Robby, the PV Public Voice, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, anaitwa Jaydanshined, mtoto wa Mbeya bana, usio bonyeza alama subscribe, heshima zetu takurudishia wewe. Chao sana, next time, bye bye, bow. Yeah.